Last Born.
Niambie, niambie.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda, umeenjoy football?
Ya, nimeenjoy sana.
Ah, timu kubwa. Unajua leo ndo nimeamini maneno ya Fisto. Unajua Fisto anasema Azam inakamia timu kubwa. Kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika ya 70 ulikuwa unaona timu inayotafuta matokeo iko wapi, timu ambayo inacheza tu muda uishe iko wapi. Azam walikuwa na mistakes nyingi, ni ukatili tu wa mastriker wa Yanga Afrika kina Musonda, kina Ngushi kupachika mpira kimiani. Angalia moment alizokuwa anafanya goalkeeper wa Azam. Unaweza ukajiuliza, hey, huyu ndio goalkeeper Azam wamemsajili, wanaenda kucheza naye kwenye ligi kuu ya NBC na mashindano ya kimataifa. Inafikirisha kwa kweli. Yanga Afrika kipindi cha kwanza kidogo tulikuwa hatuko vizuri mchezoni. Tumepata chance ambazo tungeweza kuziconvert, lakini kina Musonda walikuwa wanapiga vichwa fyongo, kina Nzengeli kwenye mechi ya leo huwezi ukataja mechi ya leo ukaiongelea bila kutaja watu watatu. Bila kumtaja beki namba 2 wa Yanga Afrika yao, bila kumtaja Max Nzengeli mpia, bila kumtaja James Akaminko kwa upande wa Azam FC.
Amoni
Baadaye utakuja kuwataja kina Muda kwa sababu nao wamefanya kazi kubwa, lakini hao watatu ni chief determinant kwenye mechi ya leo, wamecheza mpira mkubwa sana. Angalia kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza tumeshindwa kupata magoli kwa sababu gani? Muda Yanga tunakuwa na mpira huwa tunafanya transitional pass za kwenda kutafuta magoli. Tulikuwa tuna mentality ya kupata goli la uongozi kipindi cha kwanza. Lakini muda Azam FC walivyokuwa na dominate game, wana dominate vipi game? Pasi inatoka kwa Feisal, inaenda kwa Lusajo Mwaikenda, Lusajo Mwaikenda anairudisha kwa Bajana. Yaani ni zile pasi ambazo temper ya mwili ipungue, na that's why wachezaji wa Yanga nao miili ilikuwa na temper zinapungua, wakipata mpira second ball wanashindwa kwenda kupachika magoli kwa sababu miili tayari ilikuwa ishapumzika. Kwa sababu kocha wa Yanga anaamini soka la kasi. Kipindi cha kwanza kimeisha, tujapata magoli, tumeshindwa kutumia nafasi kama ya Nzengeli na hiyo nakwambia ya Musonda. Kipindi cha pili kocha amefanya substitution. Total dominance tumecheza kipindi cha pili. Azam hatukuwapa nafasi zaidi ya kuwafanya wacheze individual mistakes nyingi. Kuna muda Nzengeli alikuwa anaenda anamtisha goalkeeper wa Azam, unaona mpira wa kudaka unakuwa kona. Kuna muda Lusajo Mwaikenda mpaka unamuonea huruma. Yani ungeniuliza mchezaji ambaye leo ameongoza kuwatesa wachezaji wenzie kiwanjani kuanzia wachezaji wenzake wa timu yake. Sasa kuna moment alikuwa anazunguka Mudathiri haelewi mchezaji mwenzangu anapiga wapi mpira.
ni nani?
Ni yao alikuwa yani amewatesa sana Azam. Yanga pia wachezaji amewapa movement, amewashughulisha kiwanjani, na nampa kongole Engineer kwa kuleta kile kifaa. Mcheza mpira mkubwa sana. Max Nzengeli anahitaji muda kutumia ile ending product yake kuwa magoli. Amecheza soka safi, ananyumbulika, lakini akifika kwenye lango amekuwa akipata ukakasi kwenye kushoot au kutoa pasi, na imani kocha akimrudisha kwenye kiwanja cha mazoezi atafanya jambo kubwa. The same to ndugu yangu Crispin Ngushi. Mechi kubwa kama ya Yanga versus Azam FC nusu finali ngao ya jamii, ameingizwa mchezaji mwenzio wa kimataifa usajili bora Skudu Makudubela, anafanywa reckless foul dakika 10 tu za mwanzo wa mchezo. Kocha anakunyanyua benchi anakuleta kiwanjani. Ule ndo muda unamjibu kocha, mimi umeniacha benchi lakini I have something to show, unamuonyesha mwalimu. Lakini unaingia dakika hata hazipiti 20 tena unakuwa unacheza mechi ambayo kama as if, yani mechi ya leo nilikuwa najiuliza hivi huyu Ngushi alikuwa Avik ana train na wenzie au ametambulishwa tu kwenye mchezo wa leo amesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga? Always tunajua inatokea, ishamtokea Kibu Dennis, ishamtokea Boko, na imani kocha akimrudisha kwenye saikolojia yake atakuwa na mchezo mzuri. Ameshacheza Mbeya Kwanza, tulikuwa tunaona anafunga magoli ya design gani. Kwa na imani akirudia kwenye utimamu wake wa mwili kama tunavyosikia Viki anafunga magoli viwanja hivi vyenye mashabiki, ata improve kitu. Mimi na imani ni pressure inamsumbua, lakini ni mchezaji wa daraja kubwa sana. Yeye naye pia leo alicheza mechi kidogo ambayo sio ya usahihi kama striker. Kina Musonda alikuwa anakosa, lakini tulikuwa tunaona jitihada kabisa. Musonda alikuwa anakuja kwenye space. Clement Mzize bwana mdogo unatambulishwa kwenye mchezo mkubwa kama huu, unafanya moment kubwa. Kabla Magician Stephane Aziz kufunga goli, Mzize ame attempt nzuri kwenye besela, kipa ameshindwa hata kuona mpira ulikuwa unaenda wapi. Chuma tu ndio imezuia mpira usiende kwenye nyavu kama sheria za mpira wa miguu zinavyosema. Kuja kumwangalia kwa mchezaji kama nani? Mchezaji ambaye huyu amekosekana kwenye mechi ya leo, Hafiz Konkoni. Kuna muda Hafiz yuko wapi? Kocha ametuwekea fulani fulani fulani, hebu afanye substitution. Nikamwambia itafika wakati wake atacheza. Mzize huyu huyu amewanyanyua, wamemshangilia. Stephane Aziz Ki, oh my goodness, interview zote nilizofanya kabla ya kuingia kwenye mechi, maswali yote waandishi wa habari wananiuliza ni kama Aziz Ki amekosa namba yake kwenye kikosi cha Yanga kutokana na usajili uliokuwepo, na bado hapo tujaona kina Zazo. Mimi nikamwambiaje, Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, kuanzia benchi haimaanishi kwamba ana kiwango kidogo kwa walioanza wamemzidi, ila anahitaji moment fulani. Ndio kilichotokea. Class is permanent but form is temporary.
Amekuja dakika 10 kiwanjani, ametengeneza mazingira ya Azizi ya Clement kufunga, amekuja amepata utulivu mpira, amechambuka watu, amefunga goli. Ndio mchezaji mkubwa huyo. Mtaongea, mtazunguka, lakini Aziz Ki amekuwa na moment nyingi sana kiwanjani kwenye michezo ya Yanga, tena yenye kufufua matumaini. Ukiacha Wadabi, ukiacha Club Africain Tunisia, uwa leo amekuja Mzize asingeweza kupata confidence ya kutulia kupiga lile goli, lakini kwa sababu uongozi ulikuwa ushaekwa na Magician Stephane Aziz Ki, amefunga goli kimiani.
Uwezo wa Feisal Salum akiwa iko Yanga na Azam FC.
Feisal nilimwambia unaenda kuteseka Azam FC. Pamoja ni mchezaji ambaye umezaliwa na kipaji kikubwa, unacheza mpira mzuri, lakini unaenda Azam FC, timu ambayo ni haina kaliba ya Simba na Yanga. Unaenda kwenye timu ndogo ambayo kila mchezaji amebebeshwa majukumu ya kuipambania timu. Angalia mechi ya leo, baada ya dakika 10 tu zile za ubora wa Feisal kiwanjani, mchezo unavyoanza. Akaminko anachukua mipira, anataka timu ipate matokeo. Bajana ana drive mbele, lakini Feisal alivyokuwa Yanga alikuwa anamtegemea Aucho amwekee, tunamtema kama ni star mdogo ndani ya timu yetu ambayo tunamkuza. The same to Simba wanavyofanyaga kwa Chama. Chama kuna muda wachezaji wa Simba wanampa mpira ili waone tu Chama anafanya nini. Sasa Feisal amewakosa watu wao ndani ya kikosi cha Azam, na kwa kweli ata struggle. Labda ni kwa timu kubwa kama approach ya Azam inavyokuaga kukamia timu kubwa. Acha tumuone kwenye mechi za Mtibwa ya kule Manungu, ya Kagera Sugar za kule na Biharamulo, Bukoba Bukoba, tuone atatupa kitu gani. Lakini kwenye hizi mechi kubwa Feisal, ukiacha ile ya Esperance de Tunis, mimi nilikuwa naona short clip, kuna mtu alikuwa yuko kampo anawarekodi. Sio Feisal ambaye alikuwa anamuona ndani ya Yanga Africa.
Alikutumia?
Ni mshikaji wangu hata juzi kwenye documentary nilikuwa na chat naye akaniambia, "Du, unakuja Tanga?" Nikamwambia, mbona swali gani ili unanitisha au kuna mafataki huko Tanga na mabunduki? Akaniambia hamna, ndo mpira wa miguu, enjoy, shabikia timu, mapenzi. Sisi kama wachezaji tutajitoa, tuangalie kama tutaweza kuwafunga au itatokea la kutokea tutaona.
Ndio alikwambia hivyo Fei?
So aliniambia hivyo. Tunaweza tukaongea na prove late kama ukitaka, ziko chats Instagram, lakini sio vizuri kuonyesha chats za mtu, ni maongezi ya mtu. Kwa wachambuzi wana screenshot chats za mtu anaweka, sio maana hizo za kwenye taaluma ya mpira na yani siri.
Ni siri.
Nakwambia tu kwa brief, kwa kifupi. Feisal ana safari ndefu sana ndani ya kikosi cha Yanga. Labda Bangala lezo yana naye akirudi kwenye kikosi tutaona kitu, lakini saizi Azam FC namtegemea Akaminko wape matokeo, kina Bajana wa drive team, kina Lusajo Mwaikenda, sio ile tena mazingira ya kumwekea Feisal apige mabunduki mabeauty beauty.
Mmetinga fainali, mtakutana kati ya Simba na Singida Fountain Gate FC. Waona mtamani yupi na kwa nini?
Akija Singida kabla ya fainali, Yanga anaenda kushinda hiyo mechi, kakutana na tawi lake. Sitaki hayo mazingira.
Kwa nini tawi?
Ndo maneno yanaongelewa, ndo mpira wa Tanzania. Nataka aje Simba Sports Club. Nimemfunga ngao ya jamii 2 consecutive season. Nimemfunga last season na last season ile. Nimemfunga kwa magoli ya Fiston. Wanaweza kusema hayupo, acha tukutane na Yanga. Lakini nataka kumprovia kwamba nimekufunga 2 consecutive season, naenda kukufunga na third season. Nachukua ile ngao naondoka nayo mazima mazima, nakwambia hii ni ya kwangu na wewe yote nimekutoa kimanumanu.
Tuzungumzie sasa endapo ukikutana na Simba kwa namna ambavyo umeuona usajili wao.
Ya tukikutana na Simba itakuwa easy game. Itakuwa easy game kwa sababu gani? Wachezaji wa Yanga wengi wanaitamani sana Simba. Simba last season mechi ya mwisho ni mechi ambayo tulikuwa tuna imani tunaenda kupata matokeo. Kila mchezaji aliumia. Mimi nawatamani Simba kwa wale niliowaona Simba Day. Na ile Yanga, tukiacha Yanga leo, Yanga ninayoiona Avic Town. Fanikiwa kwenda siku mbili Avic Town. Yule jamaa mwenye bleach MVP wa Ivory Coast, Pacome, da anajua mpira sana.
Pacome.
Yaani kama ulidhani Max anajua, yule jamaa atapokuja kwenye viwanja vya mpira wa miguu vyenye mashabiki, nyi waandishi mtaacha hizo stories za Max Nzengeli mpia, mtakuja kwa Zao Pacome. Anapiga mchezo mpira mkubwa sana. Hapo hujamuona beki wetu Gift Fred, hujaona kiwango chake. Hujamuona Hafiz Konkoni. Mimi nilimwambia Hafiz haizi akawa Mayele, lakini Mayele haizi pia akawa Hafiz. Hafiz ni striker ambaye anafunga kwa kichwa, kwa mguu wa kushoto, kwa mguu wa kulia, anafunga acrobatic, yuko flexible. Fiston tumemuona hapa, tunaheshimu kiwango chake na mchango wake. Lakini kuna moment ambayo chance 5 anafunga mawili, chance 5 anafunga moja. Hafiz ni striker ambaye kwa YouTube tu nilivyomfuatilia na Avik nilivyomuona kwenye hizi mechi, ni mchezaji ambaye anahitaji chance 3 afunge mbili au chance 2 afunge zote. Kwa hiyo na imani kama mwalimu atamuingiza kwenye kikosi atampachikia magoli. Unajua sio lazima wacheze double striker, lakini kuna mechi wacheze double striker. Mechi unaenda kucheza na Mamelodi, Kaizer Chiefs. Ni mechi ambazo wana striker wa standard. Haihitaji tena wewe uanze na mabeki ambao kina Lomalisa, kina Babage. Unaanza na mabeki kama kina Kibwana, unawaachia sasa kule mbele wacheze double striker wasaidiane kutafuta magoli. Na imani tu ni issue ya rotation. Gamondi kwanza unamuonaje? Oh, haizi akawa nabi, lakini kila siku anawajibu.
Two substitution Clement Mzize, Aziz Ki ndio zimekuja kufunga magoli. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa ile standard ambayo ameiweka Engineer Hersi ndani ya kikosi cha Yanga. Tuna imani atatufikisha. Documentary kwanza umeliona, movie la kutisha. Yaani mimi sijawahi kutegemea kama mpira Tanzania tunaweza tukaandaa movie la kutisha la design hili. Nilikuwa nashangaa pale Cinemax kweli.
Wakati huo ulikuwa unasifia sana wachezaji wenu nyie, lakini Simba ukasema unatamani kukutana nao sana. Usajili wao uliuona Simba Day, lakini pia tutakwenda kuwashuhudia kesho nusu fainali ya pili wakimenyana na Singida.
Mimi na imani katika wachezaji Simba wamewasajili naweza nikawapa kongole. Fabrice Ngoma stories ziko nyingi, lakini mimi kwangu mimi sio mchezaji wa standard hiyo, kwa sababu anachokifanya Fabrice Ngoma ukimtrain kidogo Mzamiru anakifanya, ukimtrain kidogo Fabinho wa Yanga Afrika Mauya anafanya.
Kina nani?
Kwa usajili mimi naona wamefaulu sana kwa Kramo, mtu sana. Simba Day hakuwa na kiwango hicho anachokiona, lakini mtu sana atatesa sana mpira. Vitimu vya Tanzania hivi Kramo atavisumbua sana. Kuna Kramo, kuna yule wanamuita Wall of nini sijui Eliko, sijui Eliko.
Ikiwepo Yanga. Tawasumbua ikiwepo
Yanga sijaona mchezaji wa Simba kutusumbua kwa standard za wachezaji waliowasajili. Che Malone sijui ndo wanamuita Wall of Jericho na huyo Aubin Kramo.
Che Malone Fondo.
Hao wachezaji wawili mimi mwenyewe nawatamani kwenye kikosi changu. Ni wachezaji ambao Aubin Kramo na Che Malone wachezaji wazuri wa standard.
Bini Kramo.
Unajua lazima usifie, sio unaponda tu. Simba this time wamefanya kausajili kadogo kanaonekana kanakuja kuweka competition kwenye ligi. Zile draw na manungu ambazo za bila bila hatutaziona tena. Sasa tutasikia moja moja kwa sababu siku hizi hawana kipa, wamesajili kila mtu lakini nani?
Hawana kipa. Hussein Abel.
Hussein Abel, nani yule kwanza wa Uturuki, kipa kachukuliwa online, kipa kaagizwa kwa kikuka.
Ali Salim.
Ali Salum. Huyo one of the best keeper. Ukimtoa Msheli, ukimtoa Diarra, mimi naweza nikamrate yule afu akafuata Metacha.
Feruzi.
Simba hawataki kumwamini na ndio kitu kinachowaumiza. Mtu amepata clean sheet dhidi ya Wydad Casablanca, clean sheet dhidi ya Yanga Afrika na amesave kibao. Clean sheet alikuwa anaelekea kuipata kule kwa Waarabu Wydad, lakini goli angalia mazingira ni kina Joshua amechoma, kipa amefungwa. Huwezi kumlaumu direct kipa. Mimi na imani wakimwamini Ali Salum ni kipa mzuri kushinda mpaka Manula aje apone. Ali Salum atakuwa amepata clean sheet vyake kuliko huyo alioenda kumchukua Hussein Abel, atafungwa nyingi sana. Huyu ndo alikuwa anafungwa na Kibu Dennis, unasikia kwenye ile mechi Kibu Dennis amefunga Tabora kule mpaka askari mlinzi akasukumwa hivi akawa anataka kuanguka. Yule ndo kipa alikuwa anafungwa mabunduki yale. Vipi mabunduki ya Stephane Aziz Ki? Vipi mabunduki ya Clement Mzize bwana mdogo? Mabunduki ya Joyce Lomalisa Mutambala. Yanga Afrika hatuna striker complete clinical finisher, lakini yoyote anakuwa. Umemwona bwana mdogo yao yuko flexible. Ukicheza na watu wanaojua utajua. Na Faisal anajua, anakutana na watu wengi ambao hawajui Azam FC, mwangalie yule yao. Anajua nikimpa Lomalisa atatana, atafanya hivi, nikimpa Aucho atafanya hivi. Mpaka una muda unaona huyu mchezaji alikuwa anacheza Yanga au ndio mechi hizi mbili tu kacheza na Yanga. Kwa hiyo what a performance engineer, huko ulipo nakupa maua yako.
Sawa, ukiendelea kumpa maua yake Engineer Hersi Said, rais wa Yanga Sports Club. Sisi Mpenja TV tunazungumza michezo popote pale ambapo unatuona, na tunapewa nguvu kubwa kabisa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi kule Kariakoo jijini Dar es Salaam. Bob Latest Movie and Series, wakali wa kuuza movie pamoja na series wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote Kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.